Mara ingine mpenzi mtazamaji, kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, leo tunasema kwa mara ingine kwa sababu labda umekaakaa bila kusikia sauti ya mwana wa Enoch. Kumbuka tu ndani ya studio ni Omwana wa Enoch, ndani ya Dr. LJ Media ni Omwana wa Enoch, na ninasema tu ni asante, asante sana, asante sana kwako wewe mahali ulipo tu, ambapo unaendelea kutufuatilia tu katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media, na unaendelea kubarikiwa sana na watazamaji tu ambao wanaendelea kutufuatilia tu. Nasema tu ni asante, ni fursa ingine tu nasema ni asante kwa sababu si rahisi, si lazima na si kawaida. Ndipo nikaweza tu kuanza na kipindi cha leo. Wacha tukafungue kwa maombi. Mungu Baba, kwa sababu imekupendeza siku ya leo pia nikaweza kutana na mtazamaji huyu, ukaendelea tu wewe mwenyewe kujidhihirisha Bwana, tukaweze kusikia neno ambalo umetuandalia siku ya leo. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Na siku ya leo tutakuwa tunaongelea tu swala ambalo tumekuwa tukiliona tu hasa sana watu wakifanya. Watu wamekuwa wakifanya jambo hili, labda tunaweza kuliongelea tu tuseme ni makosa ama si makosa. Lakini si makosa, lakini imekuwa ni vizuri kufata mambo ambayo labda mtu ameambiwa, ama ufate jambo ambalo umeweza kuambiwa. Wakati umeambiwa ni wakati wa kukula chakula, tunasema kama ni wakati wa kula chakula ni wakati wa kula chakula. Kama ni wakati wa kukimbia mbio ni wakati wa kukimbia mbio. Kama ni wakati wa kuomba kuna wakati wa kuomba. Hata Bible yenyewe inasema kila jambo na wakati wake. Na siku ya leo tunataka tu tuangazie hili jambo ambalo watu wanapenda kufanya sana wakati mtu anaambiwa aombe. Siku ya leo tutakuwa tunaongelea tu jambo la kuomba, maombi. Kuna maombi mbalimbali sana ambayo watu wanaweza kufanya. Unaweza ambiwa uombee jambo lolote, na tunaona wakati mwingi sana wakati watu wanaambiwa waombe, mtu anashika laini nyingine tofauti. Wakati unaambiwa uombee jambo fulani, haistahili wewe kwanza kuingisha maneno ingine, siasa zingine hapo ndani kwa ile jambo ambalo umeweza tu kuambiwa fanya. Ni vizuri kuzingatia umeambiwa ufanye nini. Kwa kanisa unasikia tu mtu ameambiwa uweza kuombea wagonjwa, uweza kuombea inji yetu, uweza kuombea wanafunzi, uweza kuombea, na unakuta jambo kama hilo linakuwa ni mpangilio mzuri sana. Wakati mwingine labda mtu anaambiwa aweze kuombea chakula. Kuombea chakula, unakuta mtu anaombea wale wenye wako kwa safari, wale ambao hawakupata, wale ambao ni wagonjwa hospitali. Hakika unaombea wagonjwa hospitali wakati umeambiwa ombea keki. Kwa mfano kama tuko tu kwa sherehe, huwa naona mara mingi sana huwa inakuwa ni vizuri sana tu wakati wanaambia mtu aweze kuombea keki. Keki kwa sherehe. Watu wengi wanajua keki kwa sherehe inakuwa namna gani. Keki wakati inatakana pia maombi wakati unayafanya iingiane na kile ambacho kiko pale. Watu wako na hamu, wanataka kula keki. Wewe unaingisha maneno wale ambao wanasafiri. Sasa wakisafiri na keki zinaingiana wapi? Wale wenye wanasafiri, wale ambao wakupata, uweze kupata, ombea kile kitu ambacho umeambiwa uombee. Ni vizuri sana. Unakuta mtu anaanza kuleta siasa ingine mingi kwa maombi, mpaka watu wengine wanafunga macho, wanachoka. Umeambiwa ombea wanafunzi ambao wanaenda kufanya mtihani, we unaanza kuombea wale ambao wanaenda kwa uchaguzi, wale ambao wanataka kura. Utakuwa unakosea, unaenda kinyume na matarajio ya watu ambao wamekuambia ukaweza kuwaombea jambo fulani. Labda mtu amekuja amekuambia ninataka uniombee, kichwa inaniuma. We usianze kumuombea maneno kama aweze kupata chakula. Yeye hajakuambia hana chakula. Uweze kuniombea kichwa inaniuma.
Kwa hivyo tunakuta tu ya kwamba watu wengi, watu wengi sana wanapenda kupendua na kuweka mambo na mpangilio ambayo haipo katika maombi ambayo ilitakana akaweze kufanya. Wakati umeambiwa fanya jambo fulani, lima shamba, hutaanza kuleta maneno ingine ati unaenda safari. Shamba na safari haziendani. Wakati umeambiwa ombea wakulima, fanya ombi ambalo linaendana na wakulima, wakulima, wakulima. Usianze kuombea wale ambao wako kwa barabara, wale ambao hawajapata chakula leo. Umeombewa uombe nini? Ni nini kile ambacho unataka kuombea? Ni nini kile ambacho unataka kuombea? Ni vizuri mpenzi mtazamaji, kuwa na ufahamu ni nini kile ambacho unataka kuombea. Ni nini kile unataka kuombea? Unasikia tu kwa Bible ya kwamba kila kitu na wakati wake. Huo ni wakati wa kuombea nini? Huo wakati ambao umepewa. Utakuta hata kwa kanisa wanasema mtu fulani hatuwezi kumpea fursa ya kufanya ombi kwa sababu yeye huwa anatoka kwa network, anaanza kuombea, labda mtu anaombea maneno yake tu, unaingisha maneno yako na utakuta ya kwamba watu wanaanza kasirika tu na wewe, na wataanza kusema maneno ambayo kwa njia moja au ingine ukisikia wewe mwenyewe unaweza vunjika roho na hata ukakasirika na watu, lakini utagundua ya kwamba ni wewe mwenyewe ambaye uko na makosa na unafanya makosa ambayo ni vizuri wakati utakuwa unafuatilia kipindi kama hiki kuweza kujirekebisha, ukajirekebisha wewe mwenyewe kwa kutambua ya kwamba umeweza kuombea nini. Kuna makanisa zingine huwa naona tu wako na mipangilio mizuri sana, mizuri sana. Wanasema mtu fulani utaweza kuombea jambo fulani, kila mtu anajua ataombea nini. Lakini nimekuwa nikiona sana kwa wale wapenzi ambao nimekuwa nikikutana nao tu, utasikia wanalalamika, wanasema labda mtu anaomba maombi ingine mrefu ila ambayo hajaambiwa kuombea. Hakika hasa sana wakati wa kukula chakula. Nasisitiza mahala hapo kabisa, anasisitiza sana sana, mpenzi mtazamaji, kumbuka maombi ambayo unafanya. Hata nikianza kipindi hiki, kumbuka pia niliweza kufanya ombi na ulisikiza, unaweza sikiza vile ile ombi lilikuwa linalenga. Maombi yako yawe yanalenga jambo fulani. Kama unataka kuombea jambo fulani, lenga pale, lenga pale. Usianze kulenga nje, usianze kulenga. Kuna watu wengine ukimpea tu fursa ya kuomba, labda utasikia anaanza kuomba maombi ya kukecheli watu wengine, utasikia maombi ya matusi, utasikia maombi ya kusema kitu kingine ambacho sio kile ambacho ameambiwa afanye, ameambiwa aombe. Utasikia mtu anaanza kuombea, naombea maadui zangu. We umeombea, unaombea maadui zako, ni sawa, lakini huo ndio wakati wa kuombea maadui zako ama umechanganya wakati? Kuna wakati wa kila jambo. Yesu mwenyewe aliona vile watu walikuwa wanaomba, na hata yeye Yesu alikasirika sana, akasema, "Aa, msio mnaomba hivyo, hata mkaweze kuomba hivi." Yesu aliweza kufundisha watu jinsi ya kuomba, na kwa njia moja au ingine, labda watu wameanza kusahau jinsi ya kuomba, jinsi ya kuomba. Wakati unaendelea kufuatilia kipindi hiki, uweze kusikiza maneno haya na uweke kwa practice, jaribu kupractice. Ukiambiwa, kuna watu wengine huwa wanasema siwezi kuomba, na kuomba pia ni jambo rahisi sana, si kitu ngumu, kwa sababu wakati utakuwa unaambiwa tunataka siku ya leo ukaweza kutuongoza kwa maombi, wewe labda uombee wanafunzi wakati wanaenda kufanya mtihani.
Weka tu kwa mawazo wanafunzi, Mungu aweze kuwasaidia waweze kukumbuka yale mambo ambayo waliweza kufunzwa na walimu, na wakaweze kukumbushwa na Mungu akaweza kuwajalia tu waweze kukumbuka, aweze kuondolea uoga, waweze kufanya mtihani na kukumbuka ya kwamba licha ya kufanya mtihani huu ni Mungu atakuwa anaongoza. Mambo ambayo yanaenenda hivyo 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 hivyo, utakuta ya kwamba hata wanafunzi wenyewe watasema ya kwamba tuliweza kuombea. Ukiuliza mwanafunzi, mchungaji alifika kwa shule ama mliombewa kwa shule, waliomba nini? Utasikia aliweza kuombea wale ambao wanaenda kwa uchaguzi, wale ambao wale. Sasa utakuta unaweka vikwazo zingine kwa maombi ya watu fulani. Kumbuka wakati umeambiwa uombee jambo fulani, enda straight kuombea jambo hilo na usiongezee maneno zingine mingi ambayo hata haina maana. Mambo hayo mengine, stori zingine utakuja uongezee ambazo hazina maana. Wakati umeulizwa kuomba, kufanya ombi, kumbuka na zingatia sana. Niko tu na wingi wa matumaini ya kwamba jambo hili sio ati ni la siku ya leo tu, lakini ni jambo ambalo umekuwa hata we nao pia ukilishuhudia tu hapa na pale, kila wakati umekuwa ukishuhudia tu jambo hili watu wakifanya, labda tutasema tu ulikuwa unafanya kwa kutokujua, lakini kuanzia siku ya leo huu unafanya jambo hili kwa kuzingatia sana. Umeambiwa uombee nini, umeambiwa uombee nini, na utaona tu ya kwamba wakati unazingatia mambo kama hayo yatakuwa yanakuwa mzuri sana kwa kufanya ombi. Ombi, maombi ni jambo la muhimu sana. Kufanya ombi, kufanya maombi, unaweza omba kila wakati. Kuna maombi ya asubuhi, kuna maombi ya saa 7, kuna maombi ya jioni, kuna maombi ya kulala, kuna maombi, na utagundua ya kwamba wakati mtu anafanya maombi hayo yote hayafanani. Maombi hayo yote hayafanani. Mtu anaangalia imefika saa 7. Saa 7 huwezi fanya ombi la kwenda kulala. Labda unasema Mungu ukatusaidie, tumeweza kumaliza siku mzuri, tunapoenda kulala. Hautafanya ombi kama hilo. Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba sasa umeanza kunielewa mbona ninasema zingatia jambo ambalo unaenda kuombea wakati huo. Hauwezi kuwa ni usiku na unasema unafanya ombi la asubuhi. Hapana, haiwezekani. Na usianze kufanya ombi la jioni liwa ni la asubuhi, ombi la chakula, ombi la watu ambao wanasafiri. Fanya tofauti tofauti na wakati wake. Usiende kwa hospitali unaombea wagonjwa, unaanza kufanya maombi hapo ya vyakula. Hapana. Tengeneza maombi yako yaendane na, yalingane na, yaende kulingana na ugonjwa. Hata ni vizuri kuuliza mgonjwa anagonjeka namna gani, ndipo wakati unafanya ombi, unafanya ombi liwe ni ombi ambalo linaenda linaingiana na hitaji ya huyo mtu, kuliko kufanya tu ombi labda mtu atasema hilo ombi umeweza kufanya sio langu, sio langu, na si ati nini, utakuwa umekosea mtu huyu imani na utakuwa umeenda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Nasema tu ya kwamba wakati unaendelea tu kutufuatilia katika mtandao huu, utakuwa unaendelea kujifunza mambo mengi sana sana sana. Siku ya leo tumeweza tu kuongelea jambo la maombi na tumeweza kujifunza pia jinsi ya kuomba. Jinsi ya kuomba, utakuwa unaomba vizuri. Jinsi ya kuomba kuanzia siku ya leo, ule ambaye alikuwa hajui kuomba, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba utakuwa unajifunza jinsi ya kuomba. Kuomba ni rahisi sana. Uliza tu mtu, kama ni kwa kanisa umeambiwa uombe, uliza niombee jambo lipi? Inakuwa rahisi. Unafanya tu maneno. Unajua pia ombi ni maneno tu, unafanya maneno yako tu kwa utaratibu. Unagundua ya kwamba wakati unataja yale mambo ambayo inatakana kufanyika, ambayo unataka Mungu aweze kutendea, kama ni kanisa, labda umeambiwa tunataka tununue viketi kwa kanisa, tunataka tununue system kwa kanisa, ombea tu jambo hilo na utasikia hata watu wakisema hakika ombi ambalo uliweza kufanya Liliweza kufika vizuri. Kuna yale maombi ambayo utakuwa unafanya ambayo hata haiwezi kumfikia Mwenyezi Mungu. Kuna yani maombi yanapotelea tu hapa, tunaitanga sijui maombi ya nini hiyo, yani inapotelea tu hapa, hata haifiki mahali, hata haiendi mahali popote. Lakini wakati utakuwa unazingatia kufanya maombi ambayo yanastahili kwa wakati ambao unatakikana, hayo maombi yatakuwa yanafika mahali ambapo yanatakikana. Utagundua mtu anasema tu ya kwamba mimi nimekuwa nikiomba. Chunguza wakati unaomba, umekuwa ukiomba namna gani? Umekuwa ukiomba namna gani? Ni vizuri pia kuangalia, kuchunguza maombi ambayo umekuwa ukifanya. Chunguza ni maombi ambayo umekuwa ukiomba vizuri. Labda kuna mtu tu ako na ile tabia ya kuombea maadui zake kila wakati tu anaombea maadui. Tenga siku moja wakati umeombea maadui, ujue hiyo ni siku ambayo yenye umeombea maadui zako na maadui. Usishinde tu ukiombea maadui, unaombea maadui, unaombea maadui. Omba naye siku ingine ukaweza kuombea watu ambao sio maadui zako, na itakuwa ni vizuri ukaweza kufanya maombi kama hayo, na utakuwa unagundua ya kwamba utakuwa unabarikiwa tu sana. Kama kipindi hiki na kama mambo hayo yameweza kufikia tu na ukaweza kupata neno lolote, ni vizuri huwa tunasema tu ya kwamba kwa kuandika tu maoni yako, kupongeza kipindi, kusema kipindi ni kizuri, kipindi hiki ama jambo ambalo umeweza kuongelea ni nzuri ama si jambo nzuri. Pia tunaweza kuelimishana kupitia pale wakati unatuma tu ujumbe wako, labda unaandika tu maoni yako, your comments. Huwa tunasema andika your comments pale, kucomment, kusema kipindi hiki ni kizuri, na labda uko na jambo fulani pia unataka kuangazia, unataka tuongelee, unataka wewe pia upate fursa ya kuzungumzia, inakuwa ni vizuri tu kwa kuwasilisha katika studio hii, na tutakuwa tunafanya tu hivyo. Kumbuka tu kuendelea kutufuatilia katika mtandao wetu, na usichoke, usichoke kwa sababu tuna mambo mengi ambayo tunaendelea kuandalia tu, na tutakuwa tunafanya kila juu chini kuhakikisha kwamba yanakufikia vile inatakikana tu. Kwa kusubscribe pia kulike na kuandika comments na kushare na wenzako. Kumbuka pia wakati umesubscribe kwa channel hii kutazama video zingine ambazo ziko katika channel hii. Kuna video mingi ambazo tumeweza kufanya na ziko na mafunzo mazuri mazuri sana, ambapo tumeweza kuongea na watumishi wa Mungu na wameweza kuelimisha watu sana katika mtandao huu, na utakuwa tu unabarikiwa wakati una subscribe, wakati unaendelea kutufuatilia tu. Kumbuka tu wakati unaniita Omwana wa Enoch, hautakuwa umekosea. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki. Tunamaliza kwa ombi. Mungu, kwa sababu imekupendeza na tumeweza kufanya kipindi hiki, neno ambalo tumeweza kujifunza katika kipindi hiki, nasema tu liwe la kutusaidia. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Hadi wakati mwingine, uniite mwana wa Enoch, hautakuwa umekosea. Mungu akubariki.